Shalom na kusalimu tena siku ya leo katika jina la Yesu. Karibu katika tafsiri za ndoto. Leo nimekuja kuzungumza na mtu ambaye anaomba usingizini, na hii ni sehemu ya pili ya ndoto yangu kutafsiri mtu ambaye anaomba usingizini. Sasa kama ulisikiliza sehemu ya kwanza, kwa wewe ambaye unayeomba usingizini, naomba nikwambie kwa ajili yako hili ni eneo muhimu sana, inabidi utenge muda vizuri usikilize maelekezo nitakayokupa mahali hapa. Kama mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika akaunti hii, ninakuomba unisapoti kwa kusubscribe, lakini pia ukisikiliza ujumbe huu usiache kucomment na kulike ili kunisapoti kwa ajili ya kukuza akaunti yangu. Utakuwa umetoa sadaka nzuri sana. Kuna watu wakilala wanajikuta wanaomba usingizini, alafu hawaelewi kwa nini inawapata hali hiyo. Hawaelewi kwa nini inawapata hali hiyo, na kuna baadhi ya watu wanaelewa hali hiyo inapotokea, lakini kuna watu hawaelewi. Niko hapa kukusaidia ili uweze kufahamu kwa nini unapatwa na hali ya kuomba usingizini. Sasa jambo la kwanza, ninaomba uelewe ya kwamba mwanadamu mwili wake unapolala, kuna vitu viwili huwa havilali katika mwili wake. Huwa havilali hasa yule mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu. Kuna vitu viwili ndani yake huwa havilali, na vitu hivyo mwili hata kama ukilala usingizi kiasi gani, vyenyewe huwa havilali. Na hivyo viwili ambavyo havilali ni Roho wa Mungu ambaye umempokea ndani yako. Kitu cha pili, nafsi yako. Kazi yao ni kuchukua matukio yote yanayoendelea wakati wa usiku. Lakini pia ningependa uelewe ya kwamba hilo ndio eneo ambalo ni uwanja kamili wa Roho Mtakatifu na roho yako na nafsi yako, ambalo linahusisha sana katika kupokea taarifa za Mungu au kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana maandiko matakatifu yanaposema nanyi msalipo ingieni katika chumba cha ndani, basi hilo ndilo eneo ambalo unatakiwa kuingia. Sasa hilo ni eneo ambalo linahusisha roho na nafsi. Sasa eneo hili mara nyingi huwa halilali, kazi yake ni kuchukua taarifa zako zote za maisha. Ikiwa unatakiwa kupata pesa, taarifa zako zinapatikana hapo. Wengine unatakiwa kufanyiwa mabaya, taarifa zako zote zinakuwepo hapo. Sasa hayo maeneo mawili, kinachosababisha hayalali kwa sababu hayo maeneo yamevaa asili ya Mungu. Kwa hiyo lazima yawe yanaomba, na mtu huyu ambaye anaomba usingizini ni wazi kabisa ana mahusiano mazuri na Mungu na kuna taarifa ambazo anapewa na Mungu. Sasa ili eneo lina asili kamili ya uungu, yani jinsi Mungu alivyo ndivyo unavyokuwa wewe katika ili eneo. Sikiliza Zaburi 121 mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Naomba ushike sana hilo neno, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Hapo ndipo palipobeba tafsiri halisi ya wewe kuto kulala usingizi. Ukilala usingizi unaona, unaota, unaomba usingizini. Tafsiri yake wewe ni mtu ambaye ukilala, lakini roho na nafsi yako huwa havilali, vyenyewe huwa vinaabudu katika ulimwengu wa roho, vinaendelea kumtumikia Mungu. Sasa nisikilize vizuri. Ikiwa wewe umefanikiwa kuunganishwa mbinguni, umeunganishwa na Mungu, ndani ya roho yako huwezi kulala, huwezi kusinzia. Lazima eneo la roho na eneo la nafsi yako, ukilala mwili, eneo la roho na nafsi vinakuwa macho na vinaendelea kufanya majukumu ya kimungu. Sasa kabla sijaenda kwenye tafsiri vizuri, naomba nikusomee tena kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 25. Anasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, alafu akaenda zake. Sasa unaelewa kwa nini haulali usingizi. Ukisoma ili andiko linasema ya kwamba walipolala, kinacholala ni nini? Mtu yeyote ambaye hawezi kuomba usingizini ama hasikii wakati mwingine kuomba usingizini, Mtu huyu katika eneo lake la roho kuna tukio la kulala, yaani nafsi yake na roho yake huwa vinalala. Kwa hiyo mtu huyu adui ni rahisi sana kumpandia magonjwa au matatizo, kwa sababu anaweza akapandiwa vitu pasipo yeye mwenyewe kujua. Sasa huyu mtu anayeomba, huyu ni mtu ambaye eneo lake la roho huwa halali usingizi. Tafsiri ya kulala maana yake ni kwamba nafsi yako haina mahusiano na Roho wa Mungu. Unapokosa mahusiano na Roho wa Mungu, lazima adui aje kupanda tatizo ndani yako. Ndio maana tunatakiwa kumpokea Roho Mtakatifu ambaye ni Roho anayetoka kwa Mungu, sio mapepo au majini. Na kinachosababisha ukose mahusiano na Roho Mtakatifu ni dhambi inayofanyika mwilini. Dhambi yako ambayo unaifanya mwilini ndiyo inayosababisha ukose mahusiano ya Roho Mtakatifu na nafsi yako. Roho Mtakatifu ndiye anayetoa taarifa kwenye nafsi yako ambazo unaziota na kuzikumbuka asubuhi. Kwa hiyo sasa naomba ulisikilize ili andiko linalosema ya kwamba walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Kwa hiyo mara nyingi binadamu ambaye wanataka kukutumia matatizo, yani watu ambao wanataka kukutumia matatizo, maadui zako ambao wanataka kukutumia shida, matatizo, magonjwa, wanakuvizia kwenye eneo la mahusiano kati ya nafsi yako na Roho wa Mungu kupitia wewe kuacha kumtumikia Mungu katika hali ya mwili, au wanakuvizia katika eneo la kuzembea ibada. Pia wanaofanya mwili wako ufuatilie mambo yasiyoleta faida katika eneo la roho na nafsi yako. Ili waweze kupanda uharibifu katika maisha yako, ni lazima ili eneo la roho na nafsi wavunje mahusiano yako kati yako wewe na Roho wa Mungu kupitia kutenda dhambi. Biblia inasema walipolala. Walipolala maanake ulipoacha kujenga mahusiano na Mungu, mahusiano yako na Mungu yalipovunjika, viliingia vitu bila taarifa na ukuweza kujua na hukuweza kuzuia chochote ambacho kililetwa katika mwili wako. Ndio maana watu wengi huwa hawaoni magonjwa wakati yanapoingia katika miili yao, ila wanakuja kushangaa tu magonjwa yamekwisha kutokea katika miili yao. Nikisoma mstari wa 26, Biblia inasema ya kwamba baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Unaona, anasema baadaye, wakati wa kupanda haukuona, ila wakati unaendelea na maisha unakuja kushangaa kuna ugonjwa. Sasa unaona huyu mtu anayeomba usingizini, huyu ana kazi kubwa sana. Unaona huyu mtu ambaye hawezi kuomba usingizini, huyu ni kwamba chochote watakachokileta kwenye mwili wake, uharibifu wowote, umaskini utaingizwa bila yeye kujua, kwa sababu ya haya maeneo mawili kulala, eneo la nafsi yake na eneo la Roho Mtakatifu. Mahusiano yake yamevunjika. Na hapo ndipo wanapopitisha uharibifu. Haya maeneo mawili hayapaswi kuwa macho. Ndio maana nataka nikuambia kwamba usikubali shetani akuchoshe. Usikubali kuvunja mahusiano yako na Mungu, kwa sababu hii milango miwili, hao walinzi wawili hawataweza kulinda maisha yako. Kuna vitu vitaletwa na vitaingia na hautajua. Utakuja kushangaa tu matatizo baadaye, kama jinsi ambavyo maandiko matakatifu yanatuambia hapa. Baadaye ngano zilipomea yakaonekana na magugu. Unakuja kushangaa kuna tatizo katika mwili wako. Wakati linaingia ukuliona, lakini wakati linatokea ndo unaliona. Tena unaliona kwa ukubwa sana. Mwe kuona mtu anapima alafu anaambiwa kansa imesambaa sana. Anabaki anajiuliza ilipita wapi? Kumbe walimvizia alale kwenye eneo la kumtumikia Mungu, alafu wakaleta kansa, wakaleta ugonjwa, wakaleta umaskini, wakaleta shida. Anasema baadaye kwenye ile mbegu yako. Unajua mbegu yako ni nini? Mbegu yako ni mambo unayoyafanya yanakuja kuonekana matatizo. Biblia inatuonyesha kwamba matatizo ambayo shetani huwa anatuletea huwa anawekeza kwa muda sana. Na anawekeza wakati gani? Anawekeza wakati ambao sisi tumelala. Nini tafsiri ya kulala? Tumevunja uhusiano wetu na Roho wa Mungu. Wenzetu katika mioyo yao wanatembea na majini, wana uhusiano na majini ili mambo yao yaende. Wana uhusiano na mizimu ili mambo yao yaende. Je, wewe una mahusiano na Roho wa Mungu ili upokee taarifa za maisha yako?
Sijui kama unanielewa ndugu msikilizaji ambaye unafuatilia hii clip, bado sijatafsiri kwa nini unaomba usingizini. Yaani Biblia inakwambia kwamba wakati wewe unaendelea na mambo yako, wakati wewe unaendelea na vitu ambavyo unaamini ya kwamba vitakutoa kimaisha, ghafla unashangaa katika kile kile unachoendelea nacho linakuja linatokea tatizo ambalo linaua kile kitu ambacho unachokifanya. Ndio maana anasema kwamba ghafla katika ngano yakaonekana magugu, yakaonekana magugu. Ndio maana ukisoma pale chini anasema tung'oe, akasema hapana, msije mkazingoa na ngano. Kumbe kuna ngano. Gugu limepandwa katikati ya matatizo mtu yule alipolala. Unabaki unashangaa, hii shida kwa nini sijawahi kuiona? Mbona sijawahi kuona kama naumwa? Sijawahi kuona mimi nakuja kuwa maskini. Sijawahi kuona mimi nakuja kupitia changamoto ya namna yoyote. Sasa hebu turudi katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Nimesema ya kwamba hii ni asili kamili ya Mungu ndani ya mtu ambaye anayeomba usingizini. Sasa Biblia inasema mlinzi wa Israeli hasinzii. Maana yake wewe unayeota unaomba usingizini ni mlinzi wa vitu vingi. Sasa kinachokufanya uombe usingizini, naomba unisikize vizuri. Jambo la kwanza, kuna uwezekano mkubwa kuna maadui ambao wanapanga njama za kuja kwako. Kuna maadui ambao wanaloga mahali. Kuna manuizo fulani mabaya yanafanyika mahali fulani kwa ajili yako. Kuna vitu ambavyo maadui wamekusudia kuviharibu. Kuna mazungumzo mabaya yanaendelea kwa ajili yako. Sasa kile kitendo cha kuomba usingizini, aina ya maombi utakayaomba, kama yatakuwa ni ya kukemea, sasa naomba nikuambie kitu kimoja. Naomba yale maombi kama utayakumbuka, uyaandike vizuri sana. Alafu fuatilia vile ulivyokuwa unaomba. Ukifanikiwa kukumbuka, usiyawekee shaka hata kidogo. Kama ulikuwa unakemea maadui, usijiulize wapo ama hawapo. Yaani ile ni lugha ya roho. Roho amekuambia wapo, wapo. Kwa hiyo wewe ni mlinzi ambaye ulikuwa unalinda hatima yako ya kiroho. Kitendo cha kuomba usingizini, maombi ulikuwa ukiomba kama ni kukemea, kuna uharibifu ambao ulikuwa umekusudiwa katika eneo lako, basi ulikuwa unapambana na ile vita usiku. Na ukiona ulikuwa unaomba unafanikiwa, unashinda, ndio kabisa. Ulikuwa unaomba unawaangusha, ndio kabisa. Kama unavyowaangusha kwenye ndoto, ndivyo walivyoshindwa mwilini katika kila eneo. Eneo la pili, wewe ni mlinzi wa familia. Kuna uwezekano si kila mtu anaomba usingizini, ila wewe tu. Nataka nikwambie kwamba wewe ni mlinzi wa familia. Unapangua vita vya kifamilia. Kila ugomvi, kila tatizo, kila shida inayoelekezwa katika familia yako, wewe unashughulika nayo kupitia maombi yako ya usingizi. Lakini eneo la tatu, inawezekana wewe ni mlinzi wa mji wako ambao unaishi. Mji, inawezekana wewe ni mlinzi wa Dar es Salaam, ni mlinzi wa Mbeya, ni mlinzi wa taifa. Sasa utajuaje ya kwamba wewe ni mlinzi wa eneo fulani? Ni aina ya maombi unayofunuliwa. Ikiwa maombi yako unaombea mji, unaombea taifa, unaombea familia, manake wewe ni mlinzi wa familia. Manake wewe ni mtu uliyeteuliwa na Mungu kuzuia mabaya katika familia. Wewe ni mtu aliyeteuliwa na Mungu kuzuia mabaya katika nchi. Wewe ni mtu uliyeteuliwa na Mungu kuzuia mabaya. Kuna wakati mwingine unaweza kufunuliwa unamwombea kiongozi fulani, unamwombea rais, unaombea mtu fulani. Maanake wewe ni mtu uliyeteuliwa kuzuia mabaya yanayoendelea kwa huyo kiongozi. Na wewe pia ni mtu ambaye pengine ndiye maombi yako yanaweza kumwangusha mtu fulani ambaye ni mwovu. Unafunuliwa ukiomba wewe, kuna vitu vitatokea. Sasa kuna kitu kimoja ambacho wanakifanyaga hawa watu ambao wanacheza mpira. Wanasema mechi walicheza usiku na wakashinda, alafu asubuhi wanakuja kwenye matokeo. Sasa nataka nikuambie, huu sasa ndo mchezo wa kucheza mechi usiku, kwamba ukiota umeomba na umefanikiwa kwenye ndoto, maana yake ni kwamba mechi umeishinda. Ukiona umeomba kwenye ndoto na ukufanikiwa, ulishindwa, ulichoka na ukuweza kuomba, ujue kwamba maadui zako wamekuzidi nguvu sana na uwezo wako wa roho ndani ni mdogo sana.
Kwa hiyo tafsiri ya kuomba usingizini, wewe ni mtu ambaye unayepambana na matukio, lakini pia ni aina ya maombi ambayo unaomba. Wakati mwingine umeunganishwa na ibada za mbinguni. Kama unaona ulikuwa unasujudu, unapiga magoti, unasujudu, maanake wewe umeunganishwa na ibada zinazofanyika mbinguni. Ule wakati mbinguni unafanya ibada, kuna connection unaisikia ndani yako ya kufanya ibada, kwa sababu umeunganishwa na zile ibada za mbinguni moja kwa moja. Sasa naomba nikueleze kitu, wewe mtu ambaye unayeomba usingizini. Wewe ni mtu ambaye unahitajika sana, na wewe ni mtu adimu sana katika eneo ambalo unakaa au katika familia. Basi wewe ni mtu ambaye unatakiwa kutegemewa sana na watu wanaokuzunguka na katika familia, kwa sababu wewe ndiye mtu ambaye una uwezo wa kuzuia matukio yote yanayotokea katikati yao. Kama kuna watu wanaelewa una karama hiyo, wanatakiwa kukutegemea sana na kukuangalia. Kitu kingine, si kila mtu ana uwezo huu ambao tunauzungumzia hapa. Ni wachache sana mbingu imewapa bahati ya kuwa na kipawa hiki. Ikiwa kuna watu wanaelewa wewe una karama hii, wanatakiwa kukutegemea, wanatakiwa kukutegemea ili kukupigania, ili kuwapigania vita, kwa sababu wewe ndiye mlinzi. Hebu unisikilize ili neno ambalo ninakusomea hapa katika kitabu cha Isaya 21 mstari wa 11. Biblia inasema, ufunuo juu ya Duma, mtu anililia kutoka Seiri, e mlinzi habari gani, habari gani, e mlinzi habari gani za usiku. Mstari wa 12 anasema, mlinzi akasema, mchana unakuja, usiku na usiku pia. Mkitaka kuuliza ulizeni, njoni tena muulize. Huyu mtu habari za usiku zote huwa anazijua. Habari za usiku zote, taarifa zote za usiku kwake yeye ni kama mchana. Kwa hiyo akilala yeye kwake ni kama mchana. Familia ikilala yeye kwake ni kama mchana. Mama yake, ndugu zake wakitaka kulogwa, lazima ajue. Anajikuta anaomba usingizini. Wakati mwingine unafunuliwa usiku, unamwombea mama yako, unamwombea baba yako, unamwombea mdogo wako, hao wote unazuia uharibifu ambao umekusudiwa katika maisha yao. Kwa hiyo hicho kitendo cha kuomba usingizini, wewe ni mtu ambaye una uwezo mkubwa, au Mungu amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, amekupa mamlaka ya kuzuia ubaya unaweza kutokea sehemu yoyote, kama jinsi ambavyo Abrahamu alizuia ubaya kumpata Lutu. Kwa hiyo wewe pia ni mtu ulioteuliwa kuzuia ubaya. Lakini jambo kubwa zaidi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Wewe ni miongoni mwa watu walioteuliwa kusikia sauti ya Mungu na kutii. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameteuliwa kusikia na kusikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu hayo unayoyafanya hayatoki ndani yako, hayatoki kwa mchungaji wako, bali ni mahusiano yako uliyoyajenga na Mungu wa mbinguni. Eneo lingine ni katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 14, anasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Wewe ni miongoni mwa watu waliofanikiwa kujenga mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Kwa wewe ni mtu ambaye unaongozwa na Roho. Sasa chunga sana mambo ambayo unafundishwa, kwa sababu ni mwongozo kamili wa Roho Mtakatifu ndani yako kama unafanikiwa kuomba. Wakati mwingine nitakuja kwa ajili ya mtu ambaye pengine hawezi kuomba kabisa ama anapata ugumu wa kuomba. Jambo lingine unapaswa kuelewa ya kwamba wewe ni mtu uliyekabidhiwa ama uliyepewa mamlaka ya rohoni. Sasa ukitaka kufanikiwa, ninaomba uelewe ya kwamba ujifunze na utambue, mimi ni mtu ambaye ninafundishwa na Mungu, sio na mwanadamu. Umevuka level za kufundishwa na wanadamu. Unajua, baada ya kusoma Biblia, baada ya kuwasikiliza wachungaji, tunatarajia kukutana na Roho Mtakatifu ili awe mwalimu kama Yesu alivyosema kwamba huyu atawafundisha yote, sio wachungaji tena, sio manabii tena, bali Roho Mtakatifu sasa anakalia nafasi ya kutufundisha. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie, maombi yako yote utakayaomba kuanzia leo, yaombe kutokana na ndoto unazoziota.
Au matukio unayaona unayafanya katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nimesoma katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 14, wanaoongozwa kwa roho. Maanake wewe ni mtu ambaye sasa unapaswa kumsikiliza mwalimu wako mpya ambaye ni Roho Mtakatifu. Wapendwa, tuna level nyingi katika kujifunza Biblia. Tunafundishwa na wachungaji na wainjilisti, tunafundishwa na mitume na manabii, lakini kuna eneo la mwisho kabisa ambalo eneo hili wanaofika ni wachache sana, ambao sasa ni eneo ambalo Yesu alilisema ya kwamba nanyi mtafundishwa, huyo Roho atawajulisha mambo yote, atawafundisha yote. Ni kweli kuna watumishi wengi sana wa Mungu, lakini hawajui namna Roho anavyowajulisha mambo, hawajui Roho Mtakatifu anavyowafundisha. Kama Yohana alikuwa akisoma katika chuo cha Isaya, lakini dakika ya mwisho kabisa Roho Mtakatifu akamtokea akamwambia, nenda nyikani ukafundishwe na Roho. Hata unaona Yesu Kristo alivyobatizwa katika mto Yordani, baada ya muda mfupi tu ndani ya siku 40 hakufundishwa na wanadamu tena, bali hatua ya mwisho alienda nyikani kufundishwa na Roho. Kwa hiyo mpendo, nataka nikwambie kwamba baada ya sisi kubatizwa na kupewa mafundisho kadha wa kadha, kinachofuata ni sisi kuachiliwa uwanja wa kufundishwa na Roho, si wanadamu tena. Kuna level ukifika utakiwi tena kutii maagizo ya mchungaji, isipokuwa unatakiwa si umdharau. Utakiwa kutii tena maagizo yake, isipokuwa unatakiwa kutii maagizo ya Mungu na maagizo ya Roho Mtakatifu. Na kama huwezi kutii maagizo ya Roho Mtakatifu, kitakachokupata unaweza ukatumwa kufungua kanisa na ukatumwa ukawa mtumishi, lakini hujatumwa na Mungu, umetumwa na watu. Kwa hiyo ninaomba ukitaka kufanikiwa kuanzia leo, vaa uhusika wa Daniel. Uhusika wa Daniel ni kwamba alipoota ndoto aliombea ile ndoto ndani ya siku 21. Sasa na wewe nataka nikuambie, ukitaka kufanikiwa, ukiomba, ukiona unaomba usingizini, chukua yale maombi uliokuwa ukiombea. Lakini kama kuna watu unawaona ulikuwa unawaombea, naomba uwaonye kabisa, uwaambie kwamba kuna mabaya Mungu ameniambia kwamba yanataka kuwatokea. Kwa hiyo muingie kwenye maombi na nyinyi mtubu, kama kuna dhambi mmefanya tubuni. Lakini pia watengeneze njia zao. Pia wewe chukua yale mambo ambayo ulikuwa unayaomba usingizini. Sio rahisi sana, wengi wanasahau mpendwa. Chukua yote, ingiza kwenye maombi kama ulivyokuwa unaomba. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa kukifanya, omba kwa spidi uliokuwa ukiiona unaomba rohoni. Kwa sababu wakati mwingine unakuta wewe maombi yako ni ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ulikuwa unaomba kwa nguvu sana. Kumbuka kwamba Yesu Kristo katika kile kitabu cha Luka 22, maandiko matakatifu anasema kwamba aliomba kiasi cha jasho na damu, jasho na damu likamtoka. Sasa mpendwa, nataka nikwambie kwamba si kwamba jasho na damu lilimtoka, manake aliomba maombi ya kumaanisha likamtoka damu, jasho linalonuka damu, yani sawa na jasho lenye damu ambalo lilimtoka, kwa sababu kumbe kuna wakati inabidi uombe maombi ya kumaanisha. Kuna wakati unapoingia kwenye maombi, angalia kiwango cha kuomba rohoni, angalia kiwango cha kuomba roho mwilini. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakujulisha ama Mungu anakujulisha ya kwamba hiki ndicho kiwango sahihi unachopaswa kukitumia katika hiyo shida. Lakini pia kuomba usingizini, ukiona unaomba kwa nguvu sana na kwa machozi na kwa kilio, basi jambo hilo ni zito sana. Maombi yake, usiombe maombi ya kawaida. Ukiomba maombi ya kawaida, hilo jambo litatokea. Mpendwa, ukitaka kufanikiwa, omba sawasawa na vile ulivyoona kwenye ndoto ulivyokuwa ukiomba. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachopaswa kufanya baada ya kuamka tu, usikimbilie kuambia watu nimeota ndoto naomba usingizini. Andika ulivyokuwa unaomba, kumbuka vyote, kwa sababu shetani atahakikisha anakusaulisha vyote ulivyokuwa unaomba. Lakini pia wewe unajulishwa nyakati za maombi. Hiki ni kipindi cha kuomba maombi ya namna gani? Ni kipindi cha maombi ya vita, ni kipindi cha maombi fulani. Angalia maombi uliokuwa ukiomba usingizini ni maombi ya aina gani. Mpendwa, karibu sana. Mimi nimefika mwisho, ninakushukuru na nitakukaribisha kwenye ndoto nyingine ambayo utaiona hapo, ambayo inahusu kwa nini mtu anasikia kuimba. Hii itakuja muda sio mrefu pia na yenyewe. Utaona hapo, utaangalia hapo, utaona zimefuatana. Kwa nini mtu anasikia kuimba pia, na hii ni kubwa sana. Kwa hiyo ninaomba mpendwa, wakati ambao unaingia kwenye akaunti unasikiliza, nirudie tena kusema usiache kunisapoti mtumishi wa Mungu kwa njia ya kulike, kucomment, pia kushare. Naomba watumie watu, marafiki zako walioko nje ya Tanzania, walioko Tanzania, ndani ya Tanzania, nje kabisa Tanzania, watumie waweze kufahamu habari hizi na pia Wafundishe kile ambacho wewe umekisikia, wafafanulie zaidi. Inawezekana nimefafanua, lakini wewe una ujuzi zaidi, Mungu amekupa neema zaidi, basi wafafanulie. Asante, ninakushukuru kwa muda wako. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili kukuza akaunti hii. Utakuwa umenisapoti kwa mchango mzuri sana. Ubarikiwe. Mimi nakushukuru kwa muda wako na kutenga muda wako kuweza kujifunza maandiko haya matakatifu kwa muda huu. Ubarikiwe dakika hizi 25. Mungu akubariki sana. Na kuomba sasa unaweza kwa comment hapo, comment fupi, kitu ambacho binafsi umepitia katika matukio ya kuomba usingizini na namna ulivyofanikiwa, unaweza kutuelezea. Ubarikiwe sana. Nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi huyu ambaye amepewa neema ya kusikiliza somo hili, nami nambariki kwa neno lako, nambariki katika nyumba yako. Naomba usemi Roho Mtakatifu udhihirishwe ndani yake. Mungu, dhihirisha neema na nguvu katika nafsi yake kwa jina la Yesu. Mpe nguvu na ushindi katika mambo yote, na kama kuna vitu anapitia, Bwana Mungu msaidie, kuza huduma yake, kuza utendaji wake ndani, mpe neema na nguvu nyingi sana. Ninamwombea kila mtu, neema ya Mungu izidi ndani yake na amani ya Roho Mtakatifu iwe ndani yako katika jina la Yesu. Mapepo majini wasikamate kipawa chako, wasikamate neema yako. Bwana Mungu akubariki, akuinue na kukutia nguvu sana katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ali hai. Neema ya Mungu iwe juu yako na amani ya Roho Mtakatifu izidi na Bwana asipungue ndani yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ali hai. Mpendwa, kama utawiwa kusapoti huduma hii, ninaomba nikuachie namba ya simu. Naitwa mtumishi wa Mungu Wilson Guido Ngonyani. Namba yangu ya simu 0710836910. Namba yangu ya simu narudia tena 0710836910. Ukituma sadaka yako, jina langu naitwa Wilson Ngonyani. Ubarikiwe, ninashukuru kwa nafasi yako.